Na mimi ni walaumu baadhi ya viongozi wa dini. Ili jambo mbona huyu mama mlishindwa kukaa naye toka mwanzo ili mlimalize kwa njia ya vikao? Jamani, kweli ni aibu hii. Ni aibu tunajizalisha hata kwa viongozi wa Waislamu wenzetu walioko serikalini, kwa Waislamu wenzetu wako wapi nje ya nchi. Wanatudharau sana Waislamu wa Tanzania. Tunadhalilika sana. Hii ni aibu. Viongozi wa dini mlishindwa kulimaliza hili mpaka litoke nje. Mlishindwa. Huyu mama aliwashinda kuliziwia hili. Nyinyi wenyewe mnasema ni la siku nyingi, mlishindwa kuliziwia hili. Kwa hiyo hapa ndipo tunapoona tunafeli kwenye nafasi hii. Nimesikia na shekhe wa mkoa wa Kigoma naye katumbuliwa. Na shehe wa mkoa wa Singida naye katumbuliwa. Jamani, pimeni. Mimi nawaambieni ukweli, pimeni sana. Hawa viongozi mnaowapa mamlaka ya kuongoza Waislamu, pimeni sana. Hivi mliwahi kusikia wapi askofu wa Katoliki ametumbuliwa? Tuulizane shekhe, unajua hivi vyeo vya dini sio kama vya kisiasa. Vyeo vya dini ni wito. Huwezi kuwa kiongozi wa dini kwa sababu tu unajua kusoma Kiarabu basi wewe shekhe. Hapana. Uongozi wa dini ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Matendo yako yaendane na yale unayofundisha watu. Mliwahi kusikia hata siku moja kanisa Katoliki limemtimua mtu kwamba wewe sio askofu kuanzia leo? Hapana, linaangalia katika wale mapadri. Wale mapadri linaangalia mapadri wale ambao wameshiba imani, wana uwezo wa kulinda imani ya Katoliki. Wewe padri, wewe padri. Mapadri wahuni wapo, labda tukuelezeni, wapo, lakini hawapewi nafasi za juu, wanakuwa chini wanaongozwa, na wamesoma, wana madigrii, lakini wanakuwa chini wanaongozwa. Wachungaji ama kanisa ya Kilutheri, Anglikana, Moravian wana migogoro chungu mzima, lakini wanamaliza mambo yao kwa njia ya vikao. Huu ndio ukweli. Tujifunze kumaliza matatizo kwa njia ya vikao, sio mpaka usubiri mtu akavuliwe nguo kule, akavuliwe nguo.